Kulingana na sheria ya Kiislamu yategemea yule daktari atakavyokukwambia kulingana na afya yako. Kwa mfano afya yako haikuruhusu, pengine kwa mfano nitawapa mfano. Wewe ukizaa wamwaga damu nyingi, wapata what we call PPH, na afya yako ya zorota kabisa, halafu wakosana maziwa, umezaa mimba mbili tatu na umefanyika hivyo, halafu hicho huwa ni kizazi hakina nguvu. Pengine una sukari, ugonjwa wa sukari ambao haurekebishiki kwa haraka, hali yako ya kiafya imedhofu, ama una ugonjwa wa moyo, ama ni mlemavu, yale malezi huyawezi, yani mpaka upate wasaidizi na pengine hali ya kiuchumi haikuruhusu. Sasa hapo ndio utakwenda kwa tabibu ambaye hana chuki na Uislamu. Nasisitiza, tabibu ambaye hana chuki na Uislamu, tabana atakuwa ni Muislamu.
Muislamu, naam.
Muislamu akupe mwelekeo. Lakini usiseme wewe mwenyewe sasa nishazaa watoto watano, afadhali mfunge maanake sitaki tena kuzaa. Huenda ukatamani na wewe una miaka 30 na kuzaa waweza kuzaa mpaka 45, 45.
Na kuna wengine hutoa kabisa kizazi na ikiwa ni bado yani wako katika reproductive age.
Ni makosa, makosa. Ni makosa.